Diamond Platnumz ametupa jiwe gizani kwa maana ya yeye na Zuchu ndio wanaosumbua sana kwenye nchi hii. Yaani yeye na Zuchu sasa hivi mambo safi sana kwenye music, lakini hawa wana wengine wanajiita wapinzani. Da, jamaa anasema kama mnamchosha hivi. Kuna sehemu anasema sasa hata hiyo changamoto yenyewe sasa itakuwa haipo, afu muziki utakuwa unapoa. Yani hata haelewi kwa nini mmekuwa wanyonge hivyo. Sio poa bana. Da, bana Diamond Platnumz akiamua kuchamba pia huyu jamaa. Ni mara chache huyu jamaa huwa anaandika vitu kwenye Instagram account ya kwake, especially hapa, lakini mara nyingi sana huwa unaona chawa zake ndio wanazungumza. Cause juzi pia ukitizama mtu ambaye alikuwa anazungumza sana hizi mitikasi ni Baba Levo, baada ya kumshauri Diamond Platnumz pia asubiri asitoe video yake, asubiri Harmonize ajichanganye tu alafu amshindilia na video yake juu ya goma linaitwa Mapozi. So Diamond Platnumz alikuwa hajazungumza lolote, lakini Simba leo hatimaye pia yeye amezungumza namna ambavyo anashangazwa na hawa wapinzani wake. Sasa nafikiri hili ni dongo kwenda kwa Harmonize pamoja na Ali K King Kiba Falil, kwa sababu competition zao tumeshazizoea. Mimi nakumbuka hata time ambayo Diamond Platnumz aliahidi atakaa trending pale nambari 1 mpaka atakapopata mtoto kwamba ndio atatoka kwenye trendi. Hiyo time pia Kiba alijaribu kumfokotisha kidogo, ambapo alijoin na Marioo akatoa piano lao moja. Kwa maana kuna watu wanasema wataka trend muda wote. Au vipi bwana, mimi naikumbuka sana hii hapa. Sasa kwa sababu Simba yupo on top there baada ya kuachia nyimbo yake mpya inaitwa Mapozi, nimeona karibu kwenye platform zote yeye yupo nambari 1 pale. Ukipita kwenye trending the YouTuber yuko nambari 1. Ukipita Boomplay pia yupo pale. Nafikiri Boomplay amesema anaongoza nchi 7 ambazo ndio ambazo unaweza kupata nyimbo zake. Mwenyewe anasema alizinguana nao fulani hivi. Kwenye chat zote za music Diamond Platnumz yuko nambari 1 akifuatiwa na Zuchu. Alafu bahati iliyo nzuri pia hii ni listi ya wanamuziki wa Tanzania waliotazama zaidi kupitia mtandao wa YouTube kipindi cha Januari. Maanake Januari tumeshaimaliza, tupo mwezi wa makopa kopa. Hapa ameishia pia Diamond Platnumz na ujumbe unasomeka ambao nitakupita pita nao, lakini nafasi ya kwanza, nafasi ya 10, ziko nafasi 10. Nafasi ya 10 na kama tuna Divoice pia ambaye ametazama na views milioni 5.4. Divoice ambaye amekuja jana tu pale kwenye lebo ya WCB. Ni lebo yenye mafanikio makubwa sana kwa East Africa kwa sababu ndio lebo ambayo at least msanii tunaona anaenda, au vipi bwana, ukiachana na lebo zingine zote hizo. Nimekupa nafasi ya 10 na kamatwa na Divoice. Nafasi ya 9 inakamatwa na mrembo anaitwa Fina mwenye views milioni 6. Nafasi ya 8 inakamatwa na Mbosso Khan mwenye views milioni 6.2. Ali Kiba anakamata nafasi ya 6 akiwa na views milioni 6.4. Jay Melody anakamata nafasi ya 6 akiwa nafasi ya 6 akiwa na views milioni 6.6. Nafasi ya 7 nilikujuza inakamatwa na Ali Kiba. Nafasi ya 5 inakamatwa na mtu mzima anaitwa Juma Jux yuko na views milioni 7.4. Ukitazama hii list hapo unaona hata ushindani wa Diamond Platnumz na Ali Kiba sio sawa. Kwa mfano hapa ambapo hii list imemwacha mbali sana huyu Ali Kiba. Imagine Ali Kiba anakamata nafasi ya 7 halafu amepigwa chini hata na Jay Melody, lakini nafasi ya 8 ile inakamata na Mbosso Khan. Nafasi ya 5 nimekujuza ni Juma Jux. Nafasi ya 4 anakamata mtu mzima Konde B Boy akiwa na views milioni 10.3. Nafasi ya 3 anakamata na Rayvanny akiwa na views milioni 10.9. Ukiangalia hapa hii list inavyokwenda, yani ukiachana na Diamond Platnumz mwenyewe na wasanii wake ambao wako lebo, bado hata hao wengine ambao wanakimbiza vizuri ni wale waliotoka kwenye lebo yake. Da, huyu jamaa apewe maua yake. Yaani unamwona Harmonize na mwana Rayvanny, sio poa. Nafasi ya pili inakamatwa na mrembo Zuchu, as I told you, yuko na views milioni 12.5. Nafasi ya kwanza inakamatwa na jamaa anaitwa Diamond Platnumz, yuko na views milioni 49.9. So hii ni habari njema sana kwa team Diamond Platnumz. Angalia hata views alivyoacha wenzake mbali, yuko na views milioni 9. Wakati mtu anayemsogelea kidogo ana views milioni 12. Yani da, Alikiba ndio kwanza na views milioni 6 na Harmonize yuko na views milioni 10, lakini Platnumz yuko na views milioni 9 kwa maana ya 0.9. Ni kama tu jamaa tuseme ana views milioni 50. Huyo ni Diamond Platnumz, hatari da.
Noma sana. Hapa chini amesindikiza ameandika, wapi wapinzani wangu, hebu jitahidini basi jamani, maana namna hii hata motisha yenyewe na ya game inakuwa hamna sasa. So hivyo ndivyo Diamond Platnumz alivyomalizana na sisi kwamba wapinzani changamkeni, maanake mnavolala hata hiyo motisha yenyewe ya game sasa mimi nakuwa siipati. Anda noma sana bana. Kile ambacho utakuwa nacho itakuwa muhimu kama utashare na mimi. Nitumie tu kupitia press ya maoni. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.